Jambo na karibu mtazamaji wa UND TV, na taarifa kubwa ambayo nakuletea wakati huu ni kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu la Uingereza limemtangaza Thomas Tuchel kuwa ndiye kocha mkuu wa timu ya taifa na ataanza rasmi kazi Januari 1 mwaka 2025, huku mwenyewe Thomas Tuchel amenukuliwa akisema ana furaha sana na ameheshimishwa, atafanya kila kitu ili kuhakikisha timu inafuzu kucheza kombe la dunia.
Very excited and very honored, and I will do everything that we have qualified for World Cup first of
Alianza kazi ya ukocha mwaka 2000 na hapo akianza kufundisha timu za vijana mpaka mwaka 2015 ambapo alijiunga na Borussia Dortmund, na hapo Tuchel akishinda DFB Pokal, German League. Mwaka 2018 akajiunga na Paris Saint-Germain PSG, na hapo akashinda mataji mawili ya ligi, pia akiifikisha PSG kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya, ikimaanisha UEFA Champions League. Mwaka 2021-22 Tuchel akiwa na Chelsea anashinda ligi ya mabingwa Ulaya UEFA Champions League na akitajwa kuwa kocha bora wa FIFA. Mwaka 2023 Tuchel akiwa na Bayern Munich alifanikiwa kushinda taji la Bundesliga. Na hiyo ndiyo historia fupi ya Thomas Tuchel hadi wakati huu akitangazwa kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Uingereza. Swali ambalo lipo kichwani mwa watu wengi, je, Thomas Tuchel kuwapeleka Uingereza katika nchi ya ahadi na maanisha kupata mafanikio? Basi tusubiri na tuone. Vinginevyo sina la ziada. Ulikuwa nami Salum Ibrahim mpaka wakati ujao.